Nimefanya makosa gani? Kuandika, mfungulieni bana niende.
Yo, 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 mambo vipi boys and girls, ladies and gentlemen.
Mnanishika, nimefanya makosa gani?
I go by the name Trendz TV na this story ambayo imekuja ni story about former pale Secretary General wa UDA Cleophas Malala.
Mfungulieni, nataka kuenda bana. Ama
Imeonekana pale ni kama amezuiliwa kuingia pale katika gate kuu pale sehemu ambayo pale National Music Festival inafanyika pale finals pale Nakuru. Video ikimuonesha pale ni kama Bwana Malala anaongea pale na wanahabari, stories kusemekana kuwa amezuiliwa kuingia pale ndani ya lango ama pale ni kama ameshikwa, ambapo katika statement ambayo Malala anasema kuwa DCIO wametumwa zaidi ya 50 kuja kumshika, gari lake limezuiliwa na ukiona pale amewekewa pale roadblocks na ni kama pale anamwara. So Bwana Malala anasema pale akiuliza pale serikali yeye amefanya makosa gani ya kumake sure ama pale serikali kwa nini inataka kumshika, akisema kosa lake tu ni yeye kuandika ile play, maana kwambia ile play ambayo Butere Girls wanaicheza nakwambia ni kama Bwana Malala ndio aliyeandika, ni scripted, lakini pale duru za kuaminika zinasemekana kuwa Bwana Malala ni kama hii script aliichanganya, kuna vile akaifanya ni kama inaingilia serikali, na serikali pale kuwa na mkono mrefu ikajua hii story, na ni kama wanazulia hii shule ya Butere isiperform hii play ambao wataperform pale finals. Na ukiona pale video la Malala mwenyewe analalamika akisema kwa nini polisi wanakuja kumshika, anauliza je, kuandika play ni makosa gani amefanya, au kweli nchi gani ama kweli nchi gani inakubaliana pale ni kama makosa gani amefanya. Ukiona pale video inaonyesha pale polisi wakitembea tembea pale zaidi ya polisi kama watano, lakini inasemekana pale DCIO pia pale wametumwa kumshika. Ukiona pale polisi wanajificha ficha masura ili wasijulikane, lakini pale ladies and gentlemen, nauliza wewe vile umeona hii story ni kama wewe unakubaliana, je, polisi wanafanya kitu cha busara kuja kumzuilia pale Malala, kuja pale kuzuilia pale asichezeshe hiyo play, au pale unaona pale kweli ni jambo ambalo kama wewe mwananchi wa kawaida ambao unaweza ona, how can you tell this, kwa sababu this is happening in our country and I can say that Malala hajafanya kitu yoyote, lakini inasemekana that play ndio inamfanya pale aweze kutamaniwa na polisi kumshika. Guys, hii ni story ambayo inaendelea pale na zidi kutrend pale TikTok everywhere, pale Facebook everywhere na trend ambayo imeleta so many reaction. So many Kenyans wanasema pale play ichezwe, maana play haina makosa yoyote, and some of Kenyans wanasema hii play isichezeshwe, maana kwamba kwa njia moja au ingine ni kama inaingilia serikali ya William Ruto. Kwa pale Malala alikuwa former Secretary General wa UDA, inasemekana ni kama anafanya pale scheme ama pale kurevenge kama pale kuchezesha pale mchezo play ambao serikali imekataza au ni kama inaingilia serikali, kitu ambacho Bwana William Ruto ambaye ni president ni kama amezuilia, anasema usicheze hii play maana itakuwa inaingilia serikali yangu na itakuwa inanikosoa. Na mara kwa mara Ruto inaonekana pale hapendi kukosolewa serikali yake. So ladies and gentlemen, this is the full video. Unahakikisha pale unaona and make sure you subscribe, and this is the full video, check it out, niambia reaction yako ni nini.
Imefika mahali Kenya mnani arrest because naandika play. Marubu. Nakuja na polisi 50. Nimefanya makosa gani? Nimefanya makosa gani? Kuandika. You are arresting me because of writing a play. Writing a play. What offense have I committed? The life. What mistake have I committed? Tell me, Marubu. When DCIO? Niambie. DCIO mnatumika kuarrest mtu ameandika play. Eh? Ama nimefanya makosa gani?